Ni siku chache zimepita baada ya mtandao huu kuripoti taarifa ya walimu wa shule ya msingi ya Nyansalala iliyopo kata ya Bukondo wilayani Geita kunyang'anywa madawati na mtendaji wa kijiji hicho. Hatimaye serikali ya wilaya ya Geita imefanikiwa kupeleka samani za ofisi kwa ajili ya kukalia walimu wanapotekeleza majukumu yao. Akizungumza mara baada ya kikao cha walimu na serikali ya kijiji, mkuu wa wilaya ya Geita Colonel Magembe amesema jambo ambalo lilitokea kutokuwepo kwa uelewano juu ya samani ambazo zilikuwa kwa fundi kwa ajili ya kutengenezwa.
Walimu wawili watatu wakawa wamekaa juu ya vitabu na madaftari wakiwa wanaendelea na kazi yao. Basi mtu mmoja asiyetakia heri serikali yetu akawa amechukua picha ambayo picha ile ndio ikasambaa, lakini katika hali ya kawaida ni kwamba vile viti vilikuwa vinakuja na vilikuwa vimeshatengenezwa tayari na vilikuwa vimeshalipiwa zaidi ya shilingi 1,160,000 ambavyo vilikuwa vinaletwa, na mpaka sasa tunavyozungumza viti siku hiyo hiyo vilifika na mpaka leo hii viti hivyo vinatumika. Kwa hiyo walimu wana meza na viti vyao wanakaa vizuri na wanaendelea na shughuli zao kawaida. Kwa hiyo nimekuja tu, nimekutana na serikali ya kijiji, nimekutana na walimu, lakini nimekutana na kamati ya maendeleo ya kata chini ya Mheshimiwa diwani.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Geita Sala Yohana amesema kilichotokea ni kutokuwepo kwa uelewa tu, kwani tayari viti na meza vilikuwa vimeshatengenezwa na vilikuwa kwa fundi, na siku ya tukio hilo vilikuwa njiani vikirejeshwa shuleni.
Na kutokufahamu kwa sababu viti vilikuwa vimeshachukuliwa na vilikuwa vimeandaliwa, ila tu kilichotokea ni kwamba vile viti ambao walimu wanakalia, meza na viti vilikuwa vimechelewa. Kwa hiyo likatokea tu kwamba viti vinakuja, meza nani, madawati yatolewe nje ili walimu wakalie kwenye viti, lakini shida ndio iliyotokea ni kwamba viti hivyo vilikuwa bado havijakamilika na vilikuwa vimechelewa kwa fundi, lakini hakukuwa na shida nyingine yoyote kubwa ambayo ingepelekea kwamba kuonekane kwamba walimu wananyanyasika.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nyansalala Joseph Mvungi ameonekana kutokuwa na msimamo baada ya habari hii kutoka, akidai waandishi wa habari wamepotosha taarifa hiyo, huku awali alisikika akilaani kitendo cha mtendaji kuwakalisha chini walimu wake.
Ndugu waandishi wa habari, kwa kilichotokea kwenye mitandao ya kijamii, hata sisi shule tulipata mfadhaiko, tulistuka kwa sababu hatukujua kwamba taarifa zimefikaje, kwa sababu jambo lenyewe lilishakwisha. Viti na meza tayari vilishafika shuleni na tayari walimu wameshakalia, walimu washakuwa wanaendelea na shughuli zao za ufundishaji.